Yeye alikuwa na yeye anawahi mpira, labda pengine anauwahi
Zuia.
Anawahi mpira
mpira ule ili
Unajua
na Simba wanataka bao.
na Simba wanataka bao.
sasa unajua
Unakaa kaa tu mbele.
Wewe unakaa mbele unafanyeje?
Maulidi, mwamuzi akishakaa mbele ya mpira maana yake kwamba amezuia mchezo kwa muda ule usichezeke.
Ah, bwana wewe.
Ndio maana yake ameuzuia ule mpira. Na maana ingekuwa kuna uwezekano wa mpira kuendelea asingekaa katika mbele ya mpira. Lakini kuna afsi kisha kibendera mpaka kakazuia ule mpira, na maana kwamba hakutaka mpira kwa wakati ule ufanyaje?
Naam. Mchezo.
Sababu kuna tukio ambalo lilikuwa limetokea ambalo limefanya mpaka mchezo auzuie mchezo usifanyaje? Usiendelee kwa wakati ule. Kuna maana yeye sasa tegemea katika yeye kushika. Tuangalie alishikaje.
Naam.
Na mshafahamu vizuri eh? Unajua unaweza ukashika kwa kushika kama bana nipishe kidogo.
Mm.
Mshafahamu vizuri Ahmed, umeona vizuri hapo? Bana nipishe kidogo.
Nakuona.
Naam.
Bwana wewe, bwana.
Si ndio nipishe.
Unamaanisha?
Yaani nipishe kidogo ili uchukue mpira urushe.
Ala. Ala.
Kwa swala sio kwamba ni nini, kwamba alimshikaje.
Labda alimshikaje? Kwa hiyo unajua dhamira.
Kwamba nipishe.
Unajua dhamira mara nyingi tunaangalia jicho. Sio nzuri eh? Jicho pia ndugu yangu inatoa bishara kwa mtu kwamba hii salamu ulionipa Ahmedi ina maana gani.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie jicho la Bernard Morrison. Unajua wazungu wakitaka kuchunguza kitu hawachunguzi tu. Mfano umetoa kesi moja nzuri hapa ya nani? Ya Chuji.
Osmani Chuje.
Sasa mimi nakwenda Ulaya, ilikuwa ni issue ya Suarez na Patrick nani?
Naam.
Na Patrick Evra. Unapata vizuri Patrick
Evra.
Na Evra ndio wakati mechi na kaenda kuanza.
Evra. Ehe. Walikuwa Liverpool na Manchester United. Ile mechi ilikuwa game ilikuwa ni bila bila ya game. Anfield pale. Kuna maneno yalikuwa yanajibizana baina ya Evra na Suarez. Lakini ukiona hivi Suarez kichomhukumu hata kujitetea ile sura yake ndio ikamhukumu Suarez. Sababu watu Suarez alisema kwamba mimi Evra alilalamika kanita nyani. Negro, maana yake negro si mtu mweusi alimuita. Lakini sasa Suarez akasema mimi sikumwambia hivyo, sikusema hivyo, ila ye sura yake wakati virudio ya clip ikaona kabisa kwamba Suarez wewe ulidhamiria kumuita mwenzio nyani. Shaba mzuri eh? Kwa akapiga ban. Ilikuwa ni mechi sita zile. Six match, yes.
Yeah.
Mechi sita alipiga ban. 6 au 10 zile. 10 akafungiwa. Ile dhamira yake. Shaba mzuri bwana. Kwa hiyo unapochukua hukumu ya kutaka kumhukumu mtu kwa tukio kama lile ambalo limetokea, alikuwa katika jazba. Unaangalia sasa mtu ye nani yake, alikuwa katika hali gani? Hali itakayoonyesha basi tutajua basi kweli amenaniliu amecheza kibaria.
Na pia Ricardo, lile tukio wachezaji wa Liverpool walivaa fulana za kumuunga mkono Luis Suarez, lakini baadaye miaka ikapita, Jamie Carragher akiwa katika studio za Sky Sports akasema ni kitendo kibaya ambacho aliwahi kukifanya cha kuunga mkono kitendo kama kile.
Nakumbuka. Ndio. Umeelewa vizuri hapo eh?
Lakini baadaye
Hivi baadaye lakini hivi umeelewa vizuri Maulidi hapo eh?
Baadaye.
Kwa hiyo muda mwingine tusilaumu kwanza.
Na pia tusimhukumu kwanza.
Tusimhukumu kwa sababu ile tukio kama lingekuwa limechukiza kwa mwamuzi, naamini angemuita mwamuzi wakati bwana huyu mtu mimi na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Jambo ambalo mwana mzuri eh? Angekula kajenga kadi gani? Ila mwamuzi kaenda kumhukumu kwa tukio la kutaka kuwahi mpira wakati yeye kazuia.
Nyekundu.
Umeelewa vizuri? Hajahukumu kwa ile tukio la nyuma. Bwana, mimi nimezuia mpira usiendelee. Huu kana vurugu, anataka mpira uendelee. Ndio akapewa onyo. Yellow card. Yaani angekuwa ile adhabu ilikuwa imepitiliza. Imepitiliza Maulidi. Na mwezi huu. Na yule mwamuzi ni Muislamu unajua.
Ah,
Hey, asingepona Bernard Morrison.
Unajua bana wewe. Naangalia hapa. Naangalia hapa.
Mzee wa Kudere. Mzee.